Mambo vipi popote ulipo, kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko na afya njema, ni mzima kabisa, na leo nimekuja mpaka Tabata kuja kumtembelea my brother TundaMan. Ni miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa natamani sana kukaa nao siku moja na kupiga nao story, kwa sababu tunaelewa ukubwa wake katika kiwanda hiki cha muziki, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nasema tena ni miongoni mwa wasanii ambao nimewasikiliza sana wakati nakuwa kwenye ngoma zake, so nimekuja kupiga naye story hapa. Kuna mengi ya kuongea naye, kubwa ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho. Brother, inakuwaje?
Poa, vipi?
Kama kawa,
Ah, fresh.
naona maisha yanaenda vile vile.
Bwana we. Yes, maisha yanaenda.
Yeah.
Enjoy.
TundaMan ni miongoni mwa wasanii ambao wakati tunasoma ilikuwa tuna tabia ya kuchukua madaftari yale, alafu nyuma tunaandika mashairi ya ngoma zako. Tumeimba sana shuleni.
Kweli.
Yeah.
Ya, tatizo ni ngoma zangu nyingi zinakuwa zipo katika mioyo ya watu. Kwa zina memories. That's why unakuta tangu kipindi kile mimi kuna mtu nimekutana naye anasema ah, yani mama yangu alikuwa hapendi muziki. Lakini ile ni mwanajeshi yo mdada. Alisema kwamba mama yake alikuwa hajui muziki na mama yake kwa sio rafiki yake. Yaani mama yake ni sio rafiki yake, yani kwamba mama yake akifika home yani iko serious, yani unajua zile.
Yeah. Kimya.
Yani hawana urafiki. Lakini kuna siku alimuita akamwambia mimi niandikie mistari nipe report. Yaani amwandikie nyimbo kwenye daftari afu ampe mama claim aimbe. Kwa hiyo akasema yani tangu siku hiyo ndo akawa rafiki yake. Kwa hiyo unakuta nyimbo ambazo tulikuwa tunazifanya nyuma huko ni nyimbo ambazo zinaishi katika mioyo ya watu.
Ilikuwa sisi hapa shuleni kuna gari moja hivi ni daladala. Kuna ngoma yako ulimba na PNC. Yeah.
Bila kukuona dhofu wa hali kikona napona.
Yeah.
Ile nyimbo ile Mombasa niliimba kama mara 60 hivi kwenye show hii. Yaani nilikuwa naimba narudia naimba, yaani watu hawaichoki mpaka nafika.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni nyimbo ambayo kama upo deep katika mapenzi na mtu yoyote, huo umeanza naye, huo umekaa naye miaka kibao, lazima ile nyimbo ikuchukue.
Na nikupongeze kwa kuwa fundi sana wa kuimba nyimbo za mapenzi na kuteka hisia za watu. Sio rahisi kuandika ngoma alafu ikamteka kila mtu. Kwako umeweza hilo, hongera sana brother.
Nashukuru sana, nashukuru. Na hii kutokana na sauti yangu ni ya kulalamika. Kwa hiyo nikilalamika mapenzi, huwaga kila mtu namchukua.
Yes.
Nashukuru kwa hilo.
Na kuhusu kuimba kuhusu mapenzi umedhihirisha pia baada ya kuachia ngoma yako nyingine True Love. Nasema ni ngoma ambayo imeweza kuwateka wadada hapa mjini.
Bado ile ngoma ni tatizo kabisa, ni ngoma ambayo napewa, yani natumiwa video nyingi za madada kuliko makaka.
Yeah.
Lakini point kubwa makaka pia wananitumia, lakini makaka na video zao zinakuwa za kihadi kwa sana. Hata kuziposti kazipostiki.
Yeah. Mwisho wa siku wana show love. Kuna mtu anajiuliza kwa sababu ukienda YouTube imeandikwa TundaMan featuring Mo Dewji. So kuna shabiki angetamani kujua kwa sababu akisikiliza ngoma tusikii sauti ya Mo mule ndani. Hii imekaaje?
Ah, ujue Mo amefanya kitu kikubwa sana katika hiyo nyimbo. Yaani ni kwamba amefanya kitu kikubwa, yani kwanza kuni support katika hiyo ngoma. Umeona amefanya video clip ambayo ime trend sana. Kile kitu kikubwa ambacho kiukweli kabisa nilikuwa sina fadhila ya kumlipa zaidi ya kuandika tu pale. Maana nitaka kianze kile kipande chake afu ndio ngoma ianze katika YouTube. Lakini nikashindwa kufanya vile kwa sababu nimeona itakuwa haina maana, kwa sababu ile ni audio, ile ni video. Lakini katika video nilikuwa nafanya juu chini Big Boss awepo.
Yeah.
Yeah, ili mradi maswali kama haya yasiwepo tena.
Yeah, sure. Na kwa upande wa Mo amefanya vizuri sana kwa nafasi yake.
Sana.
Unajua watu hawakutegemea.
Kabisa katika yani, mimi mwenyewe surprise kwa sababu hakuniambia, na huwa tunaongea vitu vingine lakini hakuniambia kama kwa kitu nimefanya utakiona, hakuniambia. Kwa hiyo surprise mimi mwenyewe nusu nizimie baada ya kuona, maana amefanya kitu ambacho sikukitegemea.
Okay.
Yeah, yani amenisurprise sana. Na nikikutana naye, sababu tangu ya post ile video sijakutana naye. Nikikutana naye na mimi nitamsurprise.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao naipenda sana ile ngoma na ningependa kujua kitu kimoja. Mimi nimeisikia muda mrefu, najua before hata uje post kwenye account yako ya YouTube. Hii imekaaje? Kwa sababu nilisikia kitambo nikasema ngoma inatoka lini? Mbona kama kali sana hivi?
Ya ile ngoma imefelishwa na vitu viwili. Mara kwanza ile ngoma mimi nilikuwa sina plan ya kuitoa. Mimi nilimtumia Pablo. Akasema tu shoot video bwana, mimi sikushoot video siku kitambo na wewe tu shoot video, nikamtumia ngoma kama 4 hivi. Nikamtumia ngoma kama 4, akachagua ile ya True Love. Akasema tu ngoma jua ni kubwa sana ila wewe tu. Alichagua ile, alichagua na ngoma moja hivi inaitwa Bomu la Machozi ya mapenzi nayo. Ila sasa akaniambia Matunda, tufanye kitu bwana kwenye hii, tuanze na hii afu tufuate na ile. Basi poa. Kwa kaandika script hii vitu tushoot mkoa hii, tushoot Bongo, sababu kuna kitu mimi nimekiona kabisa hivi nataka majani jani kijani kile kijani kile. Kwa nikamwambia mkoa gani? Tusingie gharama kubwa hata Morogoro tu hapo. Milima ile nini nini, kwa kitu mimi nakitaka. Basi poa. Kwa bahati nzuri au mbaya mimi niko na show Morogoro kama siku 4 mbele. Basi tujipange nini, tukienda kwenye show gari yako mimi nitakutilia mafuta nini, tutaenda wote. Mimi nikianza show kule, kesho yake tuamkie kwenye video tushoot, afu then hivyo basi poa, tukapanga kila kitu kikawa fresh. Basi bwana tukachomoka tukaenda. Tukashoot video tukamaliza. Tukarudi tukawa Jumatatu Jumanne, kwa sababu tulikuwa tumeenda show kwa show Jumamosi. Kwa hiyo show Jumamosi, Jumapili tukamkia kwenye shoot. Kwa Jumatatu tukamaliza video, usiku tukarudi. Kwa Jumanne, Jumatano akanitumia kipande. Akanitumia kipande Jumatano, akamwambia Tunda, mbona cheki kipande nishamaliza bonge moja la video. Kwa tufanyaje? Mbona kwa vipi? Yani Ijumaa ongea na wadau, Ijumaa ngoma itoke. Basi poa, mimi nilichokifanya nikaona wa sio kesi. Ijumaa mimi ngoja nikakiposti kile kipande. Sio umeelewa? Nikakiposti kile kipande Jumatano, jamani Ijumaa mzigo unatoka. Basi shughuli imeisha bwana. Alhamisi naenda kuchukua video. Ana baba Tunda, angalia kompyuta ilivyo. Kompyuta imekuwa nyeusi yote. Ba kompyuta imeungua. Kwa hapo tufanyeje? Kwa bwana mimi sina cha kufanya, wananchi nishawaahidi. Tukachukua nini ile, akachomoa ile hard disk. Tukaenda nayo Mwenge, tukahangaika nayo wewe Mwenge imeshindikana. Akasema sisi kuna mtaalamu yuko Sweden, yuko sijui tumtumie si dola ngapi, tukamtumia hiyo dola wapi? Ikawa miayusho mtupu. Kwa tukakaa we video sasa wananchi video wanaitaka, afu na mimi sasa video sina. Kwa tukafanyaje? Kwa kipande fulani niko kwenye gari hivi. Kile ndio kimesababisha mambo yote. Watu wakichukua kile kipande wakakitia TikTok. Sijui nani? Bana we. Ndio balaa likazidi kuwa kubwa. Kwa nikaona sasa nifanyeje? Nikamwambia Pablo tufanyaje? Nikamwambia tushoot tena video nyingine. Morogoro tena. Nikamwambia ngoja mimi sasa hivi na Kigamboni, Kigamboni kuna mandhari nzuri tutashoot. Chwa, tukashoot tena video. Kushoot video, tumemaliza video bwana. Nikaposti kwa siku niliposti katika ndani yangu basi saa 6 usiku mimi naachia ngoma. Naachia video saa 6 usiku. Hadi nilisema siku kuna jambo nitatoa saa 6 usiku. Kwa sababu ya baba naye kesho video napata basi poa basi sio na kuchukua video na natoa video na simu za Pablo kibao. Kasema hii video na nini tena? Nikaenda kwenye video. Kwa sababu Pablo ofisi yake amehamisha kule kule nani? Kule kule wapi Kigamboni. Kwa ana chumba hivi cha ofisi ana kompyuta 4. Kama Tunda nimehamisha kwenye kompyuta zote 4. Kwa hiyo sasa hivi yani mtu hata ikicorrupt hii ipo, ikicorrupt hii ipo, ikicorrupt hii ipo. Baba ndio anafika siku kutoa video kaibiwa kila kitu. Yaani kwenye kile chumba kile kuna mtu kaja kaenda ka grill kwenye matofali akaingia katika kakomba mzigo wote. Pablo anaambia kwanza, Pablo kwa hawezi kuniambia, ananiambiaje mimi? Bana sasa nikaona hii video sasa sio inakuwaje? Nikamwambia sasa narudi nyumbani, yani tumekaa na Pablo kwa saa 7 mchana mpaka saa 2 usiku. Mimi hata Insta sijaingia. Narudi nyumbani, nafika nyumbani nakaa. Napigiwa simu na mtu bwana oya, na meneja Kandolo. Oya, hebu angalia Insta yako ya Big Boss. Kuangalia.
Kaposti. Yaani pale ndo nguvu zote zikaniisha. Nikasema nitafanyaje mie Tunda? Wananchi nitawaambia kitu gani mie? Nikaona ngoja nifanye kitu kimoja. Kwa sababu nilikuwa nishaongea na station moja hivi ya TV kwa bwana nitafumua interview hapo. Basi bwana kabidi mimi niende pale nifumue. Kwa nikachomoa audio kama audio, nikasema video nitashoot na mtu mwingine pia. Kwa sababu tena nikishoot na Pablo anaweza kaondoka na roho ya mtu. Mara tumeshoot mara mbili video haijatoka. Kwa point kubwa ikabidi ndio nikashoot na ndio nikaachia audio na video, na nafikiri this week inaweza katoka. Yeah.
Changamoto kweli kweli hiyo. Yaani nilikuwa nawaza mwingine atakasema basi napotezea sifanyi tena.
Kabisa. Yaani ilifikia tu, lakini mimi sasa uhitaji, ujue uhitaji wa watu kutaka kuona ile video ni mkubwa kuliko, yani ingekuwa labda watu pia haiulizie, hata ningechana nao ningechukua video nyingine ningeshoot. Lakini tunaitaka ile video. Kwa nikaona kabisa ina impact. Kwa hiyo ni shoot video ile ili si ngoma imekuwa kubwa, isije kama ngoma haina video, au sio? Itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikabidi nimpe director mwingine tu. Kwa audio, kwa sababu imetoka kidogo, kiu ya watu at least imepungua.
Okay. Kwa hiyo wiki hii chupa linatoka sasa rasmi.
Yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa sababu Alhamisi inayofuata naachia ngoma inaitwa Mpunguzi, nimefanya na Young Lunya.
Okay.
Yes.
Sio mchezo hiyo.
Yeah, ni ngoma fulani. Yani mimi nipo sana kwenye muziki huu.
Yeah, kweli. Na tunaona. Lakini pia nimpongeze Zest. Piga biti fulani hivi mahadhi kama ya reggae. Kwa nini tumecheza mule?
Yeah, nilimiss kitu fulani. Nilimiss, unajua nilifanyaga sweet reggae kipindi cha mwili unatamani, nafsi inatamani, macho na nikataka niingie mule. Kwa sababu ile kipindi kile nilifanya ile sweet reggae, lakini ikawa kama included na bongo flavor hivi. Kuna mabezi ya mpigo du, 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 ya bongo flavor. Kwa walipiga kodi ya sweet reggae, lakini bass line na vinanda vikawa bongo flavor. Kwa this time nikamwambia sikia kwambie tusiingie bongo flavor kabisa. Tupige sweet reggae fulani hivi yani. Afu bongo flavor tupige ngoma nyingine. Yani tutafute ngoma mbili ya bongo flavor na sweet reggae, tusichanganye kitu kimoja. Ndio akatoa ile ngoma. Na ile ngoma niliandikia studio hapo hapo, imeisha hapo hapo. Yani nilienda nikakuta beat, nikachukua pen na karatasi, nikaandika, ikatoka ile True Love.
Na mara nyingi ngoma ambazo unakuwa ujiandai sana kwamba nakwenda kufanya hivi zinakuwa kali sana. Zile za papa.
Na mara mwisho kuandaa ngoma ni albamu yangu ya kwanza ni ile. Na albamu yangu pia ni report, kuna ngoma nyingi niliziandika nyumbani. Lakini baada ya pale nikasia, yani tatizo ukiandika ngoma nyumbani kutokana na muziki wetu sasa hivi ulivyo, producer inabidi akufuate wewe. Umeelewa point yangu? Kwa sasa akikufuata wewe anakuwa Tunda tu. Yaani mimi nikienda kumwambia bwana huyu yangu ngejela mwaka kwa anifuata mimi producer. Kwa anakuwa Tunda, yani producer analazimika kunifuata mimi kwa sababu tayari nina kitu changu. Lakini nikienda studio sina idea yoyote. Producer akigonga kwenye idea zake, naona mimi namfuata kwa idea ya Tunda, namfuata producer. Kwa ndio maana mimi nakutana na beat fulani hivi ya kisasa hivi napiga, kwa sababu najua producer mimi sasa namfuata yeye, inakuwa ni rahisi. Yeah.
Sawa, nikupongeze sana kwa sababu kiukweli umeweza kutoa kazi nzuri. Napitia sana maoni ya mashabiki zako YouTube, Instagram, watu wanamisi sana mziki wako. Kuna mtu anatamani pengine kusikia labda siku za usoni ukiachia EP, ukiachia album, hili limekaje?
Yeah, yani hiyo nimewaza sana kwa sababu kuna watu, kuna miziki fulani hivi watu wamemiss mingi sana katika masikio yao, tofauti na ngoma ambazo unajua sisi wasanii wengi wa sasa hivi wanafanya ngoma kutokana na dunia nataka nini. Mtu anafikiria dunia wakati hata huyu anayemfanya aende duniani hajamfikiria. Kwa point kubwa ni kwamba kuna watu muziki, mimi nimegundua hilo swala na nimeongea na management, nafikiri mpaka mwakani, mwani mwanzoni album itakuwa kwa sababu mimi nina ngoma nyingi ambazo zinataka zitoke, lakini wamechagua ngoma 4 ambazo zinataka zitoke mwaka huu. Yaani huu mwaka huu itakuwa ngoma hizi. Kuna ngoma ambayo nimefanya na Ali ndo Tokizaza, Baada ya Mpunguze inafuata, afu kuna ngoma nimefanya na Jeshi, nafikiri itafuata, na afu kuna ngoma nimefanya mwenyewe. Kuna ngoma nne ambazo zitakazotoke mwaka hujaisha. Kwa baada ya hapo Mungu akitujalia 2022 ndo nitachukua ngoma ambazo sijanani, tafanya EP, tafanya album kabisa. Yeah.
Binafsi natamani sana kusikiliza ngoma yako na AliKiba. Natamani sana.
Na kila siku AliKiba ananilaumu. Akisikia nimetoa juzi kaambia ngoja nitumie cover yako, au unajua nimemind kwamba hujatoa ngoma yetu. Kwa sababu ngoma yetu anajua ni kali.
Yeah.
Nikamwambia Ali, kuna ngoma ukizitoa hutaki kutoa ngoma nyingine yoyote. Yaani kuna ngoma ukizitoa watakiwa sasa ukae kama ndio mwaka umeufunga, sio umeelewa point yangu. Sasa AliKiba anataka mimi nitoe ngoma ya mwisho, afu yeye ngoma zingine sasa zitakuwa hazipati hata msingi zisikilize. Kuna ngoma yani ili lazima zisikilizwe ngoma fulani, afu ukitoa hiyo ngoma hiyo unaweza kuwa relax. Yaani kama una michongo yako mingine unafanya, yani nyimbo ambayo inaweza kukata miezi 6 usitoe ngoma na ikawa fresh.
Yeah, kabisa.
Sio mnaelewa? Ndio maana ile katika nyimbo ambazo katika mwaka huu nyimbo ambayo ya mwisho kutoa ni nyimbo mimi na Ali. Mimi sio kama najisifia, lakini nyimbo na Ali ni nyimbo ambayo Ali mwenyewe kwenye playlist ya gari lake ipo. Na kila anayempakiza akisikia ile ngoma, mbona haitoki? Ndio kitu ambacho yeye kinamuuma kila siku. Lakini point kubwa nimesema hivi, unaona unatamani kusikiliza. Ni ngoma kubwa sana.
Naelewa balaa lenu kwenye Msambe Nungu ilikuwa ni balaa, kwa hiyo tunaelewa.
Na biti amefanya producer, amefanya Band Music, amefanya na Messenger Select. Na biti ina rumba na upwani kama mduara. Yaani ina mduara, ina rumba na ina sebene. Baba, kwanza unasikiliza maneno, unacheza, ila AliKiba nimempoteza.
Kafichwa.
Kwa sababu karudia verse mara mbili.
Sawa. Kabla ya kuachia True Love uliachia Chozi. Nataka nijue nini kilikusukuma sana kuandika Chozi.
Ya kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa nataka kuwakumbusha tu wanaume pamoja na mimi mwenyewe na nafsi yangu kwamba sasa hivi wanaume wengi tunatafuta hela ili tupate wanawake tunaowataka. Upendo haununuliwi bro. Sio unajua ile swala. Yaani ile love kabisa, ile love hainunuliwi. Lakini this time tumekuwa hatutafuti hela kwa sababu ya kutatua mahitaji yetu, au hatutafuti hela kwa sababu ya kuwaridhisha wapenzi wetu. Kwa sababu ukishapata mpenzi, ukishajua mimi napendana naye, ndio unaweza kutafuta hela nyingi ili umridhishe huyo ambaye uko naye. Lakini this time imekuwa tofauti. This time inakuwa mtu anatafuta hela nyingi ili ampate demu fulani. Ah, demu huyu analingia lingia, ngoja tu. Apige mchongo, apige mchongo, apige mchongo kwa kibunda. Akimpitishia tu kwenye simu, kila siku akimtumia laki wiki moja tu. Dada mmoja anauliza, huyu nani ananitumia laki laki? Akiitwa mwenyewe anasema. Kwa hiyo sasa hivi naona nikagundua. Alafu tunajisahau kwamba sisi wanaume tuna nafasi gani kwa wanawake, na wanawake pia wana nafasi. Yaani sisi wanaume, kwa sababu wanawake wanajua nafasi yao kwetu, lakini wanaume wengi hawajui nafasi yao kwa mpenzi wake anayempa. Yaani ndio maana unakuta mtu anamkosea mpenzi wake amuombi samahani. Sijui mtu anaamua tu bwana, leo bwana wewe njoo. Nazaa na wewe, nazaa na wewe, nazaa na wewe, nazaa na wewe fresh tu. Mnaniambia nini? Nitamlea huyu, nitamlea, atasoma, atasoma kwa sababu sina hela. Au atasoma, that's not so sawa. Kwa atakiwa ni mtu, yani ndio maana nilikuwa nakumbusha kwenye ile chozi nimeongea vitu vingi sana. Mwanaume rijali anajishusha hata kama kosa sio lake. Mwanaume hafai kukurupuka kosa kuwapiga wanawake. Unaona? Kwa hiyo mwanamume, yani tatizo sio kwamba mwanaume anaweza kwamba mwanamke msamaha hata kama kosa sio lake, sio kwamba ati ndo kosa umelibeba ndo wewe, yani kwa sababu sio hivyo. Yani nimezungumza kwamba mwanamke anapokosea na yupo katika tempo ambayo huwezi kumwambia chochote, livae wewe lilokosa. Ifanye kama umekosea ili arudi kwenye tempo yake unaondoka wewe. Afa baada ya hapo unamwambia anapokosea mnakuwa mko sawa.
Ndio kitu ambacho kimemaanishwa kwenye nyimbo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ile chozi imeongea vitu vingi. Ukisikiza ile chozi, chozi la mwanamke, mwanamke mkishapendana, mkishaidiana, mkishakuwa pamoja, mkishajua huyu wangu, huyu wake, mimi wake, si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye ukija kumzingua kivyo vyote vile, yani kosa sio lake, hana kosa hana nini, wewe umeamua kumzingua kwa sababu tu na mwanamke mwingine. Mzee akienda kukaa peke yake anakulilia chozi, yani akikaa peke yake akikulilia, akimshtakia Mungu, baba laana yake anakukuta. Ana laana yake anakukuta straightly. Unaanza kushangaa, unamtafuta mganga umuoni, kumbe mganga demu wako tu ambaye mlipendana kweli, baadaye akaja kumzingua. Kwa this time, kwa mtu tuangalie sana kwenye, unajua wanawake ni mama zetu baadaye.
Yeah, sure.
Kwa lazima tuchunge sana. Yaani mwanamke ambaye kashakupa moyo wake, kashakuamini, kapoteza muda wake kwako, katumia vitu vingi kwako, yani unajua zile, yani kashakisha kama mimi bwana, mimi usichana wangu naumaliza kwako wewe. Afu unamaliza usichana wake, afu baadaye unaona bwana wewe usichana wako wewe namchukua Mwajuma huko. Wewe tena ufai. Akikaa akimshtakia Mwenyezi Mungu, unapata laana yake straightly.
Kabisa. Nafikiri hiyo tunaelewa, hii ndio maana ya mziki. Mziki ni shule. Kwa wasanii kazi yao ni kutufundisha. Nataka nisikie maoni yako katika hili kama kaka katika mziki. Tunaelewa kuna BET right now na Diamond anatuwakilisha na huko kimataifa. Kumekuwa na maoni mengi sana mtandaoni. Wapo ambao wanamuunga mkono, lakini pia kuna ambao hawamuungi mkono, wanasema ni bora tumpe, ni bora ashinde labda Burna Boy na wasanii wengine, lakini si kwa Nasibu. Lakini pia kupitia Twitter kuanzia juzi jana, wanaharakati wa Twitter nao wameandaa kampeni ya kuambia BET wamtoe Diamond katika hizi tuzo. Nataka nisikie take yako katika hili.
Unajua bwana, kwenye hili nataka nieleweke sana. Sisi juu ya Tanzania, sisi hapa Bongo hatuna utamaduni wa kusapotiana tangu mwanzo. Hiko ni kitu ambacho tushakiharibu. Anatakiwa tujifunze hilo pia. Kwa sababu zamani tu kidogo wakati hizi Insta zinaanza zile, ilikuwa mtu ukiona cover tu ya fulani kaposti kitu, unachukua wewe hata kama namba yake unachukua unapost. Yeye akiona pale, Tunda kanipost, mimi kesho akiona mimi mtu wa kitu changu atanipost. Sio, umeelewa point yangu? Huyu akifanya kitu hiki anapost. Unajua ukishaona tu mpo katika industry moja, music, si bongo movie, mtu kafanya kafanya kitu kizuri, unampost. Yaani ni wewe akafanya kitu kizuri, unampost bila kujali kwamba namba yake ninayo au mshikaji wangu au sio. Lakini mradi katika industry moja mnaweza mkafanya kitu kizuri, au sio bwana? Kwa baadaye zikaja kuja timu sasa. Wewe timu fulani, timu fulani, timu fulani, timu fulani, timu fulani. Kwa hiyo watu wakawa sasa wanasapotiana kwenye miziki tu ya kawaida kwa watu ambao ni timu yake. Ni hapo huko ndio tumeanza kukosea. Huko mbele tunaenda kutafuta mchawi tu. Lakini sisi tulishakosea hadi nyuma. Sasa unakuta sasa aloingia kwenye international anakuta kwenye kundi fulani, kundi lingine msanii wengine wao hawajaingia. Unalazimishaje hao wengine wamsupport yule wakati tangu mwanzo wao wale na wale ni maadui, yani hawasapotiani chochote. Kwa unakuta mtu unamlazimisha mtu kumsupport wakati mtu hana itikadi hizo. Ndio maana point kubwa nasema hivi ni kwamba sisi hatuna itikadi ya kusaidiana. Mtu mwingine anaweza kusema mimi nitamsupport, kumbe moyoni amsupport. Mtu mwingine anaweza kusema namsupport, kumbe moyoni amsupport. Lakini kitu kikubwa ni upendo. Sisi tuna roho mbaya. Yaani tuseme sio tu wasanii, yaani watu ambao wanatuzunguka. Kwa sababu mtu anafikiria, mimi namsupport Nasibu au namsupport Konde Boy au namsupport Ali akashinde, lakini akija hapa atanitambia. Sasa kwa nini mimi ni nani hapa anitaja kunitambia? Haiwezekani. Tunakuja kwenye maisha halisi. Kwa point kubwa ni kwamba tunataka tuzitoe hizi tofauti. Tuwe kitu kimoja. Hata kama sijui huyu na mgovi wako huyu si nini simu yako, lakini ukiona kazi nzuri mtu ametoa, yule unatakiwa uchukue kazi yake uisupport. Kwa sababu mimi kama hujanisupport hata siku moja kwenye kidogo, mimi leo kwenye kikubwa na kusupport vipi? Sio utakuwa unaonea tu. Sisi hapa sio kwenye muziki, hata kwenye mpira unakuja unaona hapa. Simba acheza na Kaizer Chiefs, timu ya Yanga na wanafanya Kaizer Chiefs na nani. Hatuna utamaduni wa kusapotiana. Hiyo kitu ambacho kiko wazi, utawafunga watu, utawapeleka watu kokote, lakini utamaduni wetu sisi uko hivyo.
Unakuta Yanga kabisa anashangilia mpaka mtu anakumchukua airport, wanapokea analeta huku. Lakini Simba akishinda yeye naye ndo anaenda. Sio muona tulivyokuwa tuna nani? South Africa kule Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs ni maadui. Lakini ikishafika timu inacheza Kaizer Chiefs kwenye mechi za kitaifa, kwa sababu Sundowns wana support Kaizer Chiefs ili Kaizer Chiefs apite, nchi ipate faida. Lakini sisi hapa tunashindana kwa hasara. Ndio maana kutoka vitu kama hivi mpaka kampeni, unavua kampeni za kweli hiyo unaona kiko sawa iko. Unafanyaje kampeni? Yaani kitu ambacho kinaonekana kabisa bwana huyu mtu anataka kusapotiwa basi. Kampeni za nini? Sio mimi wangu nimeelewa. Yaani kama vile Magufuli ma mwisho mheshimiwa kaja kampeni ya mwisho. Yaani iko tayari nikishafanya mambo mazuri tumeyaona. Iko rahisi. Yaani sasa nataka watu tusingeimba, hata tungekaa nyumbani tukae tu. Tusingeimba tufanyaje, lakini unakuta mtu kafanya. Lakini point kubwa ni kwamba sisi hatuna utamaduni wa kusapotiana kwenye muziki wala kwenye kanda ya michezo ya muziki wala kwenye mpira. Hatusapotiana kwenye kimataifa, unakuta huyu adui, huyu adui, huyu adui, huyu adui, huyu adui, huyu adui, kwa sababu hatuna utamaduni huo. Sio umeelewa point yangu. Lakini ingekuwa kuna siku fulani kamposti fulani na huyu kamposti fulani, hata leo nafsi mwenyewe inakusuta hata kama bila kampeni. Kwa bado huyu jamaa ashaka kunisupport mimi, nashindwa kumsupport kwenye hili. Kwani msupport kwenye hili? Lakini unakuta mtu hakusupport, hafanyi chochote. Afu leo unakuta mtu watu wote msupport mmoja. Kwa mtu mwingine anakuwa bwana kwa simsupport. Kwa tuweke utamaduni wa kusupportiana. Hata kama mtu umpendi wewe post tu afu unaona ngoma mpya tu ya TundaMan, nataka muongee naye. Kama unaandika kitu gani? Si msupport tu, lakini point kubwa unakuta at the end. Yaani kwa sababu sio support kila ngoma, sababu page yako utaja wasanii. Lakini wa support ngoma kali. Una hii ngoma kali mimi nigosa na support. Hii bana ngoma, bana ngoma nzuri, na support. Bila hata kujua huyu nani wala sio nani. Point kubwa ni kwamba tukiweka utamaduni wa kusapotiana kwenye vitu vikubwa kama hivi, hata tupigane makelele. Mtu anakuposti tu kutokana na au anakupigia kura. Kwa sababu mimi naweza nisiposti lakini nikampigia kura. Kwa nini mimi kura yangu mpaka niseme? Mpaka niseme kura yangu mimi. Sasa lazima nikampigia kura lakini nisiseme kama nimpigia kura. Inawezekana. Yeah.
So imekuwa ni kama ugonjwa sasa kuanzia zamani kutokupeana support wenyewe kwa wenyewe. Unafikiri huu ugonjwa tunaupatia dawa gani sasa ili tuondoe kabisa?
Yaani mimi nakuuliza kitu kidogo tu. Achana na Tanzania. Wewe ni bwana mwandishi. Nchi gani ambayo umeona kuna matimu timu?
Kwa mfano Nigeria kwa mfano, hapa katikati tunaona Burna na Davido, umeona walikuwa na sintofahamu, lakini ikija issue ya utaifa wote wanashikana mikono, japo before ilikuwa kuna nani
Yaani point yangu hujaelewa. Yaani kuna watu timu fulani, timu fulani, timu fulani. Hao watu wanaenjoy muziki mzuri. Duniani. Watu wanaenjoy muziki mzuri tu. Yaani David akitoa muziki mzuri hata mshabiki wa Burna Boy atasupport kama huyu muziki mzuri na enjoy muziki mzuri. Hata kama wao tofauti. Lakini mashabiki hawajatenga mtu yoyote. Kwa baba anataka akitoa ngoma kali eti kwa sababu mimi ni mshabiki wa Davido basi sispendi. Yaani sijawahi nataka au akiposti kitu anatukana, sijawahi kuona kitu. Lakini sisi tuko vipo, tunaweza tuviue hivyo vitu, viue hivyo vitu kwa visiwepo. Ngoma kama mfano True Love ni ngoma kubwa, mimi hata sijafanya chochote.
kubwa sana bro.
Wewe katika wasanii wakubwa wote unaojua nani kapost?
Sijaona.
Wasanii wakubwa wote nani kapost? Kwa nini? Ngoma mbaya.
Nzuri.
Why?
Ndio ugonjwa wenyewe sasa.
Huo ndio ngoma ambao tunataka tutoe. Kuna vitu ambavyo tunataka tuviondoe automatically tuviishe. Sasa hivi mtu kutaka kufanya collab na msanii wote wa nje, lazima upitie kwa watu fulani na wasanii ni wasanii wenzako. Ni maana yake nini? Ni kitu ambacho sisi tunafeli vitu. Ndio maana unakuta wenzetu kwenye matuzo wanakuwa kwa watano, wanne, watatu, wangapi? Sisi yuko mmoja tu. Sasa hiyo mambo gani? Kwa sisi hapa tuna yani Watanzania sisi tuna tabia, yani wasanii wote sisi ni wanafiki. Tukikaa kwenye show unaweza kuona kama sisi ni marafiki, yani kama tunapendana, ukuta kwenye show tuna enjoy, bibi, kuna jamaa wana raha kweli kuna, lakini sisi ni wanafiki. Tupendani, yani tunasemana vibaya, tunafanyaje? Huo muziki tu, afu kuna maisha baada ya muziki. Yani muziki tunafanya kwa sababu wananchi wapate burudani basi.
At the end kuna kufa, kuna vitu vingine vitaendelea, au kuna maisha mengine. Hata muziki sio kufa tu, kuna muziki unaendelea. Utaacha muziki, utaendelea na mishemishe zako, tutaonana kwenye issue zingine. Tutashinda kusaidiana kwa sababu huko hatupendani. Tupendane sisi wasanii, hatupendani, ni wanafiki. Mimi nakwambia kabisa, niko real kabisa katika swala la muziki. Ya tukikutana hivi mtu anaweza kuona kama jamaa wanapendana kweli, safi sana, lakini deeply ni kwamba wasanii sisi ni hatuko hivyo kabisa.
Nafikiri kuna haja ya kulirekebisha hilo, na watu wengi wamekuwa wakilizungumza sana, ule umoja kwa wasanii haupo. Ningependa kujua kitu kimoja kwako. Nilikuwa napitia sana page yako ya Instagram. Juzi ulikuwa umefollow watu 22. Nimeangalia jana umeongeza wawili, watu 24 pale. Na katika watu ambao umewafollow wasanii ni wawili tu, Young Lunya na Mheshimiwa Jagwa kutokea Kenya. Kwa nini ni Lunya na Jagwa pekee kwanza?
Jaguar ni mtu ambaye napenda movement zake. Ni rafiki yangu, na hata ukiangalia simu yangu hapa, ukiangalia tu kwenye Jaguar tunasalimiana. Yaani Jaguar anaanza kukosea, uko poa ndugu yangu? I'm good. Ana yeye uko poa basi. Hatuna mishimishi zingine kitu, tunasalimiana tu. Napenda movement zake, that's why nataka nizione movement zake. Kwa sababu mimi na Jaguar tulifanya ngoma. Ilishindwa kutoka katikati hapa. Super user ilikuwa kwaje ni ikawa hivyo. Lakini nilifanya naye ngoma na itaka itoke, lakini point kubwa ni kwamba alipoingia kwenye serikali na movement ambazo anazifanya napenda kuziona yani, kwa sababu mtu ambaye ananijali, tunasalimiana, tunajuana hali, kumuona anaendelea katika au kuona anafanya kitu kizuri, kukiona hivi. Kwa hiyo nimemfollow ili nione movement zake kwa sababu zinanivutia. Yes.
Kwa upande wa Lunya?
Lunya ni mdogo wangu kabisa. Yaani Lunya ni mdogo wangu kabisa. Yaani Lunya before hakuna Mtanzania hata mmoja anayemjua. Nilikuwa nakaa naye kwangu Mbezi, anakuja asubuhi saa 2, anaondoka saa 8 usiku au saa 9. Sometime kipindi kile sijaoa, sometime mwanangu anaingia jikoni, anaambia tu wewe tulia brother, tulia relax. Anatoa vitu ambavyo mpaka na yeye kanichelewesha kuoa yeye. Maana kwa anatoa vitu hatari. Kwa ni mdogo wangu ambaye kwanza anapenda mpaka sasa at least ampiga hatua mbili tatu katika muziki, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa anapambania sana muziki wake. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye nahitaji kumuona. Ya, yule mtu mimi yote mtu ninamthamini, natamani kumuona kwa sababu naona movement zake nizione na koje hivyo.
Okay. Kuna shabiki ambaye anatamani kujua, kwa sababu tunaelewa wewe na Ali ni marafiki, mmekuwa ndugu sasa. Sijamuona pale AliKiba, hujamfollow.
Hajafollow mtu. Sasa hajafollow mtu. Sasa kama hajafollow mtu, mimi sitaki kumfollow. Na yeye anajua. Ila naona post za Ali. Yaani post za Ali mimi nani kwa siku mbili yani hizo kupita lazima nimchungulie. Kaposti nini, lakini sitaka kumfollow kwa sababu yeye hakunifollow. Si mnaelewa? Kani hiyo sio tatizo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Usimuoneshe mtu. Okay, sorry, hii hapa. Hii account ya nani? Si account yangu hii. Si ndio hii? Nitakuja hapa. Si huyu. Huyu amefanya. Amenifollow lakini mimi sijamfollow. Si mnaelewa? Sitaki yani mimi sitaki kuona vitu vyake. Sasa ndio kama hivyo unakuta. Kwa mimi AliKiba ni kwamba ni mshikaji wangu na ndugu yangu, niko naye sana mara nyingi, lakini kwa sababu kumfuata mtu mmoja, bwana akifuata watu sasa sio mimi. Lakini tukafuata watu wawili, kwa mkuma yeye ana umuhimu kuangalia watu wenzake na mimi nimefollow nimeona. Kwa hiyo ni hivyo mimi kwa upande wangu. Yeah, kwa hiyo movement nyingi ambazo na Ali anazifanya mimi naziona.
Yeah, kwa hiyo kama hujamuona pale usishangae, hawa wana maisha zaidi ya pale, wana maisha zaidi ya mtandao.
Yeah, kwa mtandao sisi hatupi nafasi. Nakwambia hadi juzi ndo naambia mwana, ngoja nitumie cover yako ni post ya True Love. Analaumu mimi, nikasema basi nitakutumia, nikamtumia. Yeah, kwa sababu yani anajua.
Kabisa.
Kwa na mimi najua, yani kwa mimi na yeye tuna maisha mengine tofauti na mtandao.
Tabata ni sehemu ambayo ina wasanii wengi sana. Umeona, mko wengi sana wakubwa wenye majina. Hamjafikiria siku moja wasanii wa huku mkafanya kitu tunaelewa, kwa pamoja ambacho kitakuwa kina nguvu fulani hivi?
Ya, niliongea na Ali hilo swala. Niliongea na Ali tufanye Tabata Festival. Kila mwaka tufanye moja. Wasanii wote Tabata kwa sababu yeye ana nguvu kubwa za kupata sponsors. Kwa hiyo ana nguvu kubwa ya ushawishi kwa Ali. Kwa hiyo niliongea naye ile swala, ila mwanangu mwenye mwingi sana, unajua lazima ukiongea kitu kila siku mpush push. Yeah, kwa hiyo nishaongea naye na swali katika maandishi, kwa nafikiri ikishakuwa tayari rasmi mtatangaziwa. Yeah. Yaani kitu kikubwa ni kwamba watu Tabata wote. Tabata ni kubwa sana. Tabata na watu wengi zaidi ya watu 50,000. Kwa hiyo unakuta burudani hawana. Yaani matamasha kitokea matamasha makubwa lazima Tabata mtu wa move kwenda huko. Why mtu wa move? Na Tabata yenyewe inajitosheleza. Miwanja makubwa tunayo kibao. Kwa hiyo tunatafuta tu sehemu moja ni center ambapo mtu wa Tabata huko atakuja, mtu wa Tabata huko atakuja, mtu wa Tabata huko atakuja, tunafanya party letu Tabata Festival kila mwaka mara moja. Kesi imeisha.
Nafikiri wakazi wa Tabata likifanikiwa hilo itakuwa ni kubwa sana na mtaenjoy. Kwa hiyo wale ambao walikuwa mnaulizia video ya True Love wiki hii inatoka, kwa hiyo kaeni mkao wa kula, na imepitia majanga sana hii video, mara mbili imepotea. Kwa hiyo nafikiri hii ya tatu itakuwa ni baraka.
Tamkaba director, yaani tukishamaliza mimi na yeye hivi na hivi. Ana edit na kuchukua naondoka nayo. Yeah.
So labda brother, cha mwisho kwa mashabiki zako kupitia SNS right now, unawaambia nini? Tunamaliza hivyo.
Ya, cha mwisho ni kwamba ngoma iko YouTube, ngoma iko kwenye Audiomack, ngoma iko Boomplay, True Love unaweza kuangalia pale, unaweza kuisikiliza pale, sio kuiangalia tena. Unaweza kuisikiliza pale, na kitu kikubwa mtu ambaye anataka update zangu za kutosha, tukutane Instagram kwenye TundaMan TZ, atapata kila kitu.
Soka vipi? Bado tunapiga?
Kama kawaida kwenye gari nyuma kwa kuna mavitu kila kitu yuko fresh. Sio kana napiga yeye nafanya mpira lakini nafanya kwa sababu na juzi mcheza Ndondo Cup hapo na timu yangu ya Talent na chama langu moja timu nyingine Ndondo Cup na machama mawili kwa Ndondo Cup. Moja ilitolewa na Mia Tabata All Stars. AliKiba yeye yuko Tabata All Stars. Mimi niko Talent. Lakini tupo kundi moja. Na juzi tumcheza tuko moja moja. Yeye kwa yupo. Jana yeye kwa yupo yuko Kigoma. Kwa hiyo nafikiri tutapita wote kwenye kundi. Ajikaze kwa sababu mimi ndo naongoza kundi. Yes.
Tunda bwana ni mwanamichezo. Nilisahau vitu viwili. Cha kwanza, Nandy Kigoma amefanya makubwa sana. Amejaza. Kwako hii unaichukuliaje?
Yaani kitu kikubwa, kitu cha kujiamini, safi. Yaani tena tuone vitu kama hivyo. So na kila mtu afanye hivyo vitu. Kwani tena ikiwezekana si mtu anataka kumsupport msanii mwenzake, atakiwa kuchukua hela hata 100. Anatakiwa tu apelekwe, alale sehemu nzuri, arudi vizuri, usafiri mzuri, amsupport msanii mwenzake apate hela. Na yeye andae yake kama ile, atakuja msanii yule ambaye amefanya bure na atafanya hivyo. Yaani point kubwa tusaidiane. Sio kwenye kila sehemu upate hela tu.
Yeah, sure.
Yaani msupport mwenzako apate hela nyingi na yeye atakusupport upate hela nyingi. Yaani kwa sababu atakulipa milioni 5, milioni 10 na wewe utakusaidia nini? Kwa point kubwa ni kwamba wewe mtu kama Nandy kaandaa sio Nandy Festival. Wote tunaenda kumsupport Nandy anayemtaka. Sio nani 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 for free. Kwa sababu ukichukua hela na wewe kesho ukitaka kumuita yeye atataka hela. Kwa utakuwa utamaduni wa kulipana viwango vya hela, lakini wewe kafanye bure kwa mwenzako ili umwezeshe mwenzako anapata hela nyingi, basi sawa. Kesho yeye atataka thamani na wewe upate hela nyingi, utaandaa chako na yeye utakata kuja atakusupport, utapata hela nyingi. Tunakuwa tunakapotana kwa namna hiyo. Wasanii wote tuko na hela, tuko na hela wote tuko na hela nyingi. Unafiki unakuwa hakuna. Sisi wanafiki kwa sababu huyu atakapata hela, huyu mtaka atakapata kipate. Huyu akaandaa show na mimi naenda kuloga sipate watu, yani hivyo, yani vitu ambavyo hata havina msingi wote. Jamani.
Cha mwisho kabisa, kuna mtu pengine anatamani kujua Tunda, ile jina Tunda lilikujaje?
Tunda ni jina langu la ukoo, mimi naitwa Khalid Ramadhani Rajab Tunda. Kwa sababu Tunda nimeona tunda likali lenyewe tu linakuwa huwezi kujua kwa kike wa kiume. Yasmin kaka TundaMan Kondo hivyo, lakini Tunda ni jina la ukoo. Yes.
Bro, nimefurahi sana kwa time yako.
Na mimi pia nimefurahi kuona na kufanya mahojiano kadhaa pamoja mwanangu.
Bwana, kama hujaisikiliza, siamini kama hujaisikiliza True Love. Bonge moja la ngoma, lakini pia unaweza kuendelea kuenjoy kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, kaisikilize. Lakini pia wiki hii sasa inaachiwa video yake, natamani sana kuiona. Lakini pia kubwa, naisubiria kolabo yake na AliKiba, moja kati ya kolabo ambayo umesikia alivyozungumza hapa. Kwa hiyo kaeni tu kusubiria. Nita Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.